Kwa upande wa afya, tunategemea sana kituo chetu cha Bonga ambacho ni kituo pekee katika halmashauri ya mji, kituo kikongwe. Ombi nachoomba ili naomba uende nalo, kituo hiki kinahudumia watu wengi mno, na hasa magari yanayopata accident hapo Haraa pia ni haraka sana kuwahudumia. Sasa ombi, wodi pale hatuna, sehemu ya kuhifadhia maiti pia hatuna. Vituo vinavyojengwa sasa hivi katika nchi hii ni vituo bora mno. Sasa ombi nilikuwa naomba, hebu na hivi vya zamani mvisemee, ili na sisi tuende pamoja kama hivi vya kisasa.
Mimi swali langu linakita kwenye kituo cha afya Bonga. Kituo chetu cha Bonga Afya ni kituo cha siku nyingi. Kituo chetu watu wanaumia tatizo dogo, wanasukumiwa Mrara kwa kukosa x-ray. Hatuna x-ray pale. Sasa hivi jamu inasukuma Mrara, Mrara. Mtu ameumia na pikipiki Mrara, x-ray hatuna. Mimi ombi langu ni la x-ray. Basi mimi sina swali lingine zaidi ya x-ray.
Wameomba zahanati yetu ile iwe na sehemu ya mochwari na iwe na wodi. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, hili nimelichukua. Hili ndo faida ya kwamba nimekuja hapa kusikia wanakandaka wanasema nini. Mochwari ni eneo muhimu sana. Sisi wote tutakufa. Je, tukifa tutataka kuoza? Hapana. Tutatamani tuwe salama, tusiwakere wenzetu. Wenzetu Waislamu ninyi mnazika mapema sana. Kwa sisi Wakristo mpaka wiki hata mwezi mtu anamtunza ndugu yake mpaka vikao viishe na ndugu na hivi. Kwa hiyo hili nimelipokea Mheshimiwa Mwenyekiti. Umeongelea jambo la msingi, badala ndugu yako amefariki ukampeleke mpaka Mrara, basi kituo cha afya hapa tusitiri ndugu zetu pale inapotokea, maana na sisi ni wapitaji. Lakini la wodi ni la muhimu sana, naomba nilipokee. Ameongea vizuri kwamba vituo vipya vya afya vinakuja na mochwari na wodi pia na sehemu ya operation kwa mama wajawazito na kadhalika. Hili pia nimelichukua Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa Diwani. Hili la msingi sana, nitalifanyia kazi, nitalifuatilia kwa bidii zote, inshallah Mungu ataweka mkono wake, tutapata.